Mwana Falsafa, karibu sana bro. Anko wetu anaendeleaje kwanza?
Wote wako fresh tu.
Mimi namzungumzia yule ambaye umefanana naye sana, picha zake zimetrend sana mpaka Kimwanya yule, sio wa kike au kiume yule?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah, yule si ndo mchumba wangu, ndo maana namuulizia.
Ah, umeruhusiwa?
Eh?
Niambie, wao wako tu hawana noma.
Umeruhusiwa?
Ah, sasa huyu si binamu wetu, si anko kabisa huyu. Sasa anko nafikiri atakataa anko. Karibu sana bwana. Karibu sana mwana FA.
Niambie. Poa poa.
Fine by Falsafa zinaendaje endaje kitaa?
Ziko kitaa, zinafanya shughuli yake kama kawaida ya kuhakikisha harufu ya kibinadamu inapotea.
Mrejesho vipi? Okay.
Na mrejesho unaenda vizuri. Kwa biashara ambayo imeanza kama miezi 6, nafikiri ina speed ya biashara kama ya miaka 3 4 hivi.
Mm.
No, sio.
So it's all good man.
Okay, ulikaa mwaka mzima baada ya Sielewi na umetoa Uendelea.
Okay.
Kwa nini umekuwa unazipa sana gap ngoma zako yani siku hizi?
Actually ni mwaka mmoja na miezi kama 8 9 hivi.
Yeah.
Nilikuwa nataka muda wa kufanya shughuli nyingine. Sasa hivi utoe nyimbo ukazitupa tu, na inabidi ufanye media tour, inabidi ufanye arrangements ya vitu vingi vingine.
Mm.
Yeah.
Na pia ni utaratibu wa kibinafsi kwamba sitaki kutoa ngoma kila baada ya mwezi,
Okay.
Mhm.
kwa sababu naamini nyimbo zangu zina vitu vingi vya kusikiliza. Naamini kuna watu mpaka leo wakisikiliza Alikufa kwa Ngoma anagundua kuna mstari alikuwa hajausikia
Very true.
Mhm.
ama ameusikia, amesikiliza bila kusikia. So nawapa watu nafasi, nyimbo zikue ndani yao, na unawapa nafasi pia ya kuziandaa akili zao kwa ajili ya kupokea madini mengine.
Pokea madini mapya.
Yeah, man.
Dume Suruali ni ndo nyimbo yako iliyofanya vizuri sana YouTube ikiwa na viewers milioni 4 na point hivi. Sasa ilikuwa kubwa sana kwa sababu ulifanya na Vanessa, kichupa kilikuwa kikali au vile ambavyo umevizungumza?
I think ni concept, vitu ambavyo nimezungumza. Unaniambia kwamba nyimbo zote ambazo Vanessa yumo zimefika karibu views milioni 5.
Ah, no, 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 no.
Exactly. So nachosema ni kwamba nafikiri ni concept, vitu ambavyo nimezungumza, breakdown yake.
Yeah.
Pengine watu walipenda wimbo.
Okay.
Me as much as nataka kuamini kwenye namba, lakini namba sio mwanzo na mwisho wa kila kitu.
Very true.
Mm.
Wakati mwingine naamini kuna mtu mmoja kama wiki 2 zilizopita aliandika tweet yake kwamba niambie nyimbo za kibongo ambazo unafikiri zilikuwa kali sana na hazikupata airtime ya kutosha. Kuna mtu akaja akasema Mfalme ya Mwana FA.
Okay. Okay.
So hoja yake kimsingi akasema, jamaa akamwambia Mfalme, nilikuwa naiona ile conversation kwa sababu ame mention Mfalme, unasema Mfalme haikuwa wimbo mkubwa, Mfalme ilikuwa kubwa sana na nini.
Yeah.
Jamaa akamwambia Mfalme ilikuwa ina views 350,000 on YouTube. So jamaa hoja yake ni kwamba kwa sababu ngoma ina views 300,000.
Iliyoko watu hawana hata smartphone
Yeah.
Exactly ndo ninachosema.
na wako wengi na nyimbo zinafika pia.
Exactly ndo ninachosema.
Mhm.
Mimi najua kuna nyimbo unaangalia hii huu wimbo una views nyingi hivi namna gani, mimi hata siujui. Unajua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo but again namba hazisemi kila kitu.
Sure.
Na sasa tumeshakuwa wajanja wajanja, mara nyingine zinachezeshwa, mara nyingine zinafanya nini, basi kwa hiyo
Bana bana. Watoto
Okay.
inakuwa tafani.
wa mjini wanachezesha sana.
Leta utoto wa mbwa umo umo inakuwa.
Yeah. Okay. Mwana FA, wewe ni mmoja wa wajumbe pale BASATA. So nachotaka kufahamu ni kwamba ukitaka kuachia kazi, unapeleka kwanza inapitiwa ama unaiachia tu? Kwa mfano kama hii uendelea ilikuwaje yani? Yaani nataka kufahamu hapo inakuwaje.
First of all, mi ni mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa. Mi sio mtendaji wa BASATA.
Mhm.
BASATA wanaweza kufungia wimbo wangu vile vile.
Mhm.
Na sheria ya BASATA inayogovern kazi za sanaa hapa
Yeah.
inatutaka tu comply kwa kupeleka nyimbo zetu, mashairi yapitiwe pale.
Mhm.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyojua mimi BASATA haina manpower ya kutosha ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu kuna nyimbo nyingi, kuna wasanii wengi. Watu wa radio ukiwauliza kama nitakuja bwana, nyinyi mnapokea nyimbo ngapi kwa wiki,
Mm.
Yeah, sure.
utajua kama BASATA hawezi kupitia nyimbo zote hizo. Kuna watu wanaambia wana rekodi nyimbo usiku, asubuhi nyimbo zinatakiwa kwenda redioni, BASATA wamezipitisha saa ngapi?
Mhm.
Bana bana.
See, kwa hiyo kama utaratibu huo ungekuwa unafuatwa, Kuna uwezekano nyimbo zingekuwa zinarekodiwa, unazipeleka, unapewa go ahead ya kuipeleka redioni baada ya miezi 6, miezi 8.
Mhm.
Kwa sababu unaiedit, unarudisha, unafanya hiki, unafanya
Yeah.
Yes, kwa hiyo ingekuwa kazi kubwa, lakini sheria inataka hivyo.
hiki. Okay.
Kwa hiyo ninachojua ni kwamba kama unahisi wimbo wako una walakini walakini, inabidi upeleke. Lakini kama unahisi wimbo wangu hamna kitu chochote, akili zako zinaweza kukwambia kama wimbo unaweza kuleta tafrani na BASATA ama la.
Okay.
Kama unahisi wimbo wako bwana, hii wazee mtaielewa, unawapelekea wale wazee pale, watapitia wakwambie. Lakini mimi sikupeleka kwangu kwa sababu naona wimbo wangu uko clean, hauna matatizo yote, nina uhakika naweza kusikiliza na watoto wangu wadogo wale Gabeng fresh tu.
Okay. Okay, very true.
Okay.
Tumeona wasanii wengi wa Afrika Mashariki wameingia kwenye siasa. Inasemekana kitanzania Tanzania watu wakizungumza kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava ambao pengine wana upeo wa kunyambua na kufahamu vitu vingi sana. Anatajwa Nikki wa Pili, anatajwa Mwana FA. Simaanishi kwamba wengine hawana upeo mkubwa, ila wale ambao mnaonekana front line mnaweza mkawa mna vitu vingi kichwani kwako. Umetamani kuingia kwenye siasa ama tutarajie?
Umeuliza maswali kadhaa tu hapo, umepewa majibu kama amenyoka hivi, ushagundua kama mimi mwanasiasa. No, siwezi kuiondoa kabisa, kuondoa kabisa uwezekano kwamba upo siku moja naweza kutaka kugombea nafasi za kisiasa, lakini kusema kweli sijafikiria kwa sasa.
Okay. Okay.
Yaani kwa sababu uchaguzi uko mwakani, sifikiri hata inaruhusiwa kisheria kusema sasa hivi kwamba na lengo la kwenda kugombea. Utakuwa umetangaza nia na ni kinyume cha utaratibu wa vyama na Tume ya Taifa ya Uchaguzi vile vile.
Yeah. Ya uchaguzi. Very true.
Kwa hiyo nafikiri muda ukifika itategemea mazingira yatakayokuwepo na jinsi nitakavyokuwa najisikia kama naweza kurun hivyo vitu. Kwa muda mrefu nimekuwa nakwepa kufanya siasa kwa sababu sasa perception iliyoko kuhusiana na wanasiasa sio nzuri sana. Yaani watu wakitaka kukwambia kuhusu watu waongo wanakutolea mfano wanasiasa ambao sio kizuri.
Wanasiasa kwamba wanaongea sana.
Na nahisi tatizo letu kubwa ni kwamba tuna watu ambao wanataka kutumia nafasi za kisiasa kwa manufaa yao binafsi kuliko kwenda kusave wananchi.
Okay.
Hatuna watu patriots sana. Hatuna watu ambao wanajitolea kwa manufaa ya nchi na kuwahudumia wananchi wake.
Very true.
Yaani wanahesabika. Kwa hiyo unapata shida kwamba unaweza kuwa mwanasiasa alafu ukawa maskini, ikawa unaichekesha familia yako vile vile, yani inachekwa kwa sababu yako.
Bana bwana.
Yep.
Kwa Mungu hakuna majungu.
Yep.
Kabisa.
Hii ni moja kati ya lyrics ambayo watu wengi wameielewa. Ulikuwa unalenga nini bro?
Na unazungumzia wimbo mzima au unazungumzia hiyo line?
Hii line ya kwa Mungu hakuna majungu.
Line.
Kwenye mafundisho ya imani ambazo tunazifuata wote mna dini humu ndani naamini.
Yeah.
Unaelezwa jinsi ya uwazi utakaokuwepo ikifika mahali tunataka kuhesabiwa matendo yetu, jinsi tulivyoishi na wenzetu na jinsi tulivyoikuta dunia na tukaiacha. Kwa hiyo unajua duniani kuna ujanja ujanja mwingi, watu wanatiana sumu, unafiki unafiki mwingi, majungu mengi sana.
Yeah.
Lakini concept ni kuambia kwamba hakuna mtu atakayeishi milele na kuna siku tutahesabiwa, kila mtu atahesabiwa kwa kila alichokifanya hapa duniani. Kwa hiyo kama kuna vitu ulikuwa unavifanya ambavyo hudhani kwamba ni sahihi, ujue kuna siku utaenda kuhesabiwa na huo ujanja ujanja utafikia mwisho.
Ni sahihi, yeah. Hakuna kusemeana kule bwana kwamba FA bwana Mungu FA hivi, kwa Mungu hakuna
Kafanya hivi, kafanya hivi.
Watu wote wanakuwa wanakuangalia, mbona kila mtu anaona kama wewe unasema uongo, sio?
majungu.
Yeah.
Unasema uongo, yani kule mambo yanakuwa yako straight.
Yep.
Jaji mwenyewe.
Okay. Yeah, katika hii ngoma yaendelea kuna tarumbeta linasikika mzazi, kama kwenye ngoma ya Natamani ile ulikuwa na kina Mandojo na kama
Kama zamani.
Kama zama.
zamani, kama zamani bado una feel test ya muziki ule misi au bado unaenda na ile flow?
Na hizi instruments ni zile zile tu.
Yeah.
Kuna mabilioni ya nyimbo na instruments zinarudiwa rudiwa, zinapigwa kivingine tu kwenye wimbo huu, kwenye wimbo huu, mara wamesample wimbo huu na nini. Kwa hiyo unaona haja
Yeah.
ya kutumia aina fulani ya instruments kwenye aina fulani ya wimbo.
Very true.
Nilikuwa nafikiri naweza kutumia saxophone kwenye wimbo huu kama nilivyotumia kwenye Kama Zamani, ama kama ambavyo imeshawahi kutumika kwenye nyimbo nyingi nyingine, na ndo nikaiweka.
Okay.
Na ilivyo ni kwamba nafikiri ni wakati sasa wasanii wa mziki naofanya mimi na Bongo Flava nzima kwa ujumla Waone umuhimu wa kutumia live instruments kwenye mziki.
Okay.
Natamani nikusikilizishe wimbo ulivyokuwa kabla haujaingizwa saxophone ambayo ni la kweli, jinsi ilivyokuwa limepigwa na kinanda na lilivyokuja kupigwa la kweli na hili la sasa hivi, ungeona tofauti.
Haujaingizwa hizi beat ya. Okay. Kupigwa la kweli. Okay.
Yaani inabadilisha mziki mzima. Mimi nimeanza kutumia live instruments kwenye nyimbo zangu moja mbili, lakini muda mrefu ya laiti na gita.
Mm.
Showtime ambao ulikuwa wimbo wangu wa pili kwenda redioni una gita live.
Mm.
Kama zamani wimbo mzima ulipigwa na live instruments, yani nilipeleka bendi studio.
Okay.
Kiboko yangu nimesema.
Yeah.
Yes, kwa hiyo na nyimbo kadhaa ambazo nyingi zimepigwa vitu vya kweli.
Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu kuna kitu nataka kukisikia kwenye mziki ambacho nakikosa.
Mm.
Nafikiri watu wengi wanaona bado, yani they can't tell the difference, yani wanaona kama mziki unavyo sound ni ukiwa kutoka kwenye keyboard.
Muziki unahisi hauna dhamana kubwa hivyo.
Na idea ni kutoweka mayai yako yote kwenye kapu moja.
Mm.
Na unaona,
Sijui
Yasije kavunjika yote afu ukakosa yote.
yeah, lazima uchukue my, yeah.
Unachota hii.
so wanifahamu, yes.
There you go, yeah, there you go.
So sisemi kwamba sitawekeza kwenye mziki, lakini nataka kufanya vitu vingi vingine.
Okay.
Kwa mfano nataka kuwekeza kwenye mziki tu, manake community nzima ya watu wote ambao wako nje hawana vipaji vya kimziki, siwezi kuwasaidia moja kwa moja, siwezi kuwapa ajira na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Very true.
Pengine itachukua muda kwa sababu mpaka nitengeneze mastaa, wapate walinzi, wapate wapige picha, wapate ma DJ, hivyo tunaenda huko. Lakini ukitengeneza body spray unaenda na watu wa marketing moja kwa moja, unaenda na watu wa sales moja kwa moja, unaenda na accountant moja kwa moja, unaenda na mtu wa ku overlook the whole process moja kwa moja.
Mm.
Yani una watu ambao hawajui hata line moja ya mziki, lakini they can still work for you.
Mm. Very true.
Yep.
Mwana FA amekuwa ni msiri sana bro katika lifestyle yako. Yaani ni mtu ambaye vitu vyake vipo underground, hata alivyopata mtoto, yani mtoto baada kashajifungua, yani mtoto eti kajifungua tena, yani mtoto shemeji yetu kashajifungua kama mkubwa ndio tumemwona.
Chini kwa chini. Amekuwa mkubwa vile ndo tunamuona.
Tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava, tunaona mtu ana ujauzito tu kakapostiwa tayari, mtoto mkono kakapostiwa tayari, lakini wewe maisha yako toka umeanza, sisi tunakuwa tuko wadogo wadogo tunakuona mpaka sasa hivi ni mtu ambaye underground mambo yako nini, pengine ni kwa nini labda?
Again ni uamuzi tu.
Yeah.
Nafikiri watu wana niquote vibaya nikisema kwamba
Mm.
mimi sitaki nataka kutenganisha maisha yangu. Kuna privacy, maisha yangu na familia yangu ni private affair, na mziki wangu ni kitu kingine.
Mm. Mm.
Hiyo unaweza kujua kila kitu kuhusiana na mziki wangu, lakini sitaki ujue kila kitu kuhusiana na familia yangu, kwa sababu familia yangu sio familia ya wanamziki.
Mm. Yeah, true.
Mke wangu sio celebrity, watoto wangu sio wanataka kwenda shule kama kawaida.
Mm. Mm.
Sitaki kuweka kwenye spotlight ambayo haina manufaa yoyote kwao.
Wow, yeah.
Na naamini mziki wangu unatosha kujiuza. Sina sababu ya kukuuzia na familia yangu ili kukuuzia mziki, nikuuzie na familia yangu, nikuongezee na vituko vingine ili mradi usikilize mziki wangu.
Mm. Mm. Very true.
Kama huwezi kusikiliza mziki wangu to date bila vituko, unajua kama huwezi kusikiliza mziki wangu tena.
Mm. Bwana, kuna kipindi Kenya walikuwa na hashtag ya Playing Kenya.
Again, hiyo kampeni kama rekodi zangu ziko vizuri, tulichokuwa tunagombania ni kuhakikisha 80% ya mziki unaopigwa nchini ni mziki wa Tanzania.
Mm. Very true. Tanzania.
Na kampeni imefanikiwa kusema kweli.
Mm.
Pengine no one is getting no credits, lakini tuliendesha na mimi nishaandikiwa mpaka makala kwenye blogs kabisa, wewe una wivu tu Yani they didn't see the bigger picture kwamba bwana, ninachokigombania sio kwa ajili ya mziki wangu, ni kwa ajili ya mziki wa watu wote hao.
Mm. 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 Okay. Mm. Yeah. Watu wote Tanzania.
Sijui hata kama nina miaka mingi hivyo ya kufanya mziki anymore, lakini unataka hata nikiondoka leo kwamba sitaki kufanya mziki, basi niwe nasikia mziki wa Kitanzania zaidi, kwa sababu una sababu nyingi.
Mm. Yeah.
Unaiangalia kama art tu, lakini hebu fikiria hela ambazo zinaingia kama wanamziki wetu watalipwa zaidi.
Okay. Very true.
Kama radio na TV zitaanza kuwalipa wasanii na unapiga nyimbo za Kinigeria, maanake inabidi upeleke hela yao Nigeria badala ya kuwalipa wasanii wa kibongo, ambacho hakikuwa kitu sawa.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo Play KE Music hakikuwa kitu kibaya kusema kweli.
Very true. Mm.
Sisi tulikuwa tunaichukulia personal kwa sababu tunaamini kama imelengwa nyimbo za Tanzania zisipigwe, lakini ni territory yao, lazima waitetee.
Mm. Mm.
I mean, come on man.
Mm. Waitetea.
Yani wewe unaona raha gani Tunakaa hapa, nyimbo za Kinigeria zinapigwa ni 80%, za kibongo 20%. I mean, what's the point?
Yani
Wa Nigeria hawakuanza hapo walipo kibahati mbaya, ujue, walilazimisha. Wakati wa Nigeria wanaanza kufanya mziki, wa Kongo walikuwa wameshika, wakawa wanalazimisha, wanapiga nyimbo zao, na ni 90% na nafikiri kama na namba sawa sawa, Nigeria wanapiga mziki wao.
very true.
Yaani wewe ukisikia nyimbo 10, nyimbo 9 zitakuwa za Kinigeria, afu huo wimbo mmoja ndo nyinyi Tanzania, sijui Kongo, sijui Kenya, Marekani, mtagawana hiyo wimbo mmoja.
Very true. Tena hadi club yani, so radio tu.
Hadi club hadi nini, yani unaweza kupiga Nigeria mwanzo mwisho. Lakini sasa hivi hata kwetu hapa unaona nafuu, haijalishi hata ukipiga nyimbo za mtu mmoja zote, I don't care man, as long as hilo tutadili nalo baadaye, lakini as long as unapiga Tanzania, I'm good man.
Unapiga Tanzanian music. Yaani sawa sawa uje, yani mimi niko na mke wangu msifie mtu mwingine wakati mimi mume wako nipo.
Exactly.
Yaani kila tukikaa kwenye story, yani baby yule nani Mwana FA anapendeza sana.
Yani
Yaani kila kitu wewe haikai hivyo.
haikai hivyo, haikai hivyo, haikai hivyo.
Yaani tu yeah.
So ilikuwa movement sahihi, na kama ma DJ na watangazaji mtarudi kupiga nyimbo za Kinigeria, mjue kama tutakuwa wakali vile vile, yani hatutaliacha hili swala liende hivi hivi, kwa sababu hatujitetei, hatutetei matumbo yetu, tunatetea nchi.
Kweli. Very true. Okay.
Yes.
Okay.
Nikisema Mwana FA ni mwandishi bora wa hip hop, una deserve bro.
Sio wa hip hop katika age yangu, katika watu waliojaliwa kufanya mziki kwa umri wangu, hamna mtu ananiweza kwa kuandika.
Okay.
Mi sio mtu wa kubrag all the time, lakini huo ndo ukweli.
Okay.
Na ukiwauliza hata wewe unaoamini ni waandishi wazuri, aidha watakwambia ama wataiweka kwa sababu ya kulinda ego zao wasionekane kama wamekubali, lakini hicho kitu ni kwamba wanakijua.
Ego zao na brand zao tu. Yeah. You deserve it bro.
Yeah.
Unajua mimi moja kati ya mstari wako ambao unaishi kwangu mpaka sasa hivi nikumbuka, though nilikuwa mdogo, ni akuwahi kuonekana na binti, akuwahi kuiasi dini, mfuasi mzuri wa maadili, lakini alikufa kwa ngoma. Yaani ni kitu ambacho unakaa unaanza kudadavua, huyu mtu alikuwa anasali, akuwahi kuiasi dini, maana alikuwa anafuata maadili vizuri, anywi pombe, sio mzinzi, kafa kwa ngoma. How? Kaipataje? Kwa unamfanya mtu sasa apate elimu ya kuanza kufikiria na kuchambua.
So idea ni angle unayotokea. Wimbo ulikuwa unazungumzia ukimwi tu.
Yeah.
Ningeweza kuimba wimbo wangu ukimwi unaua, ukimwi sijui usifanye nini, msifanye mapenzi yasiyo salama, mtumie mipira, msiguse sindano, yani nikafanya hivyo. Lakini wimbo ulikuwa katika kipindi ambacho kulikuwa na kampeni nyingi za ukimwi na nyimbo zilikuwa nyingi mpaka zimekuwa za kawaida. Watu wakisikia sana kitu mwisho wanakiona kitu cha kawaida. Kwa hiyo ilibidi nitafute engo ya kutokea, na engo ilikuwa bwana, kuna uwezekano watu wanaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi bila kufuata mkondo huu ambao umekuwa unaimbwa kila siku kwamba watu wakifanya hivi wakifanya hivi, yani unaweza kuzunguka kutoka kwenye kona nyingine.
Okay. Very true. Yeah. Kwamba watu wengi wanajua njia moja tu ndo ambayo.
Kwa hiyo kuna namna ya engo unayotokea na jinsi execution yake inavyotakiwa kuwa. Kwa namna yoyote, yani inabidi uwe uchangamshe akili, inabidi uwaze. Na fikiria wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Lakini Hakufa kwa Ngoma. Na ulikuwa unaelezea huyu mtu alikuwa amefanya kila kitu ambacho unakijua ni hatarishi. Alafu alivyokufa, yani akapata dalili zote kwamba is positive, lakini mpaka anapimwa mara ya mwisho akaonekana hana ngoma.
Hana ngoma.
So nikaona kwamba manake ukiimba hivyo unawaambia watu fanyeni hivi vitu ambacho hakikuwa kitu sahihi. Then inabidi uwe politically correct.
Very true.
Nikaona kwa nini nisije kinyume cha huu wimbo.
Okay.
So again niseme kitu kimoja tu, again, na enjoy uandishi ambao watu wanaweza kustick kwenye hoja, ukastick to the point ya nini wanataka kuzungumzia mwanzo mpaka mwisho wa wimbo, na wakawa smart about anataka kufanya presentation ya aina gani kwenye huo uandishi wake.
Okay. That's true.
Sijiiti Shaban Robert Wenzike bila sababu.
Ila imenyoka, ni tunasema ni mtunzi bora wa hip hop all time.
Wow, yes.
Yaani wa muda wote.
Mi mstari ambao unaishi kwangu ni kwenye hii ngoma yake mpya ya We Endelea Tu, ambayo amesema mbuyu hauwezi, yani mchicha, mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mchicha hauwezi kuwa kama mbuyu. Na mimi kwenye bao yangu nimeandika hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kweli?
So nataka unifafanulie zaidi hapo.
Ukiangalia kwa lugha ya picha, Lugha ya kawaida ni kwamba mbuyu ukianza kuota, si unajua unakuwa mdogo, alafu unaenda kuja mpaka unakuwa mkubwa.
Unakuwa mdogo mdogo.
Lakini mchicha pia ukianza kuota unakuwa mdogo, lakini kuna unaishia hapo hapo.
Unaishia hapo hapo tunaula.
Ehe. Ehe.
Umeona?
Aha.
Hiyo ndo literally.
Yeah.
Lakini inamaanisha kwamba hapa nilikuwa nazungumzia zile stories ambazo tunazipata kuhusiana na kufanikiwa.
Yeah.
Yeah.
There you go.
Na mimi ndo nakokutaka huko.
Yaani watu wanafanya kama kufanikiwa kuna principles.
Yeah.
Ingekuwa hivyo, ingekuwa rahisi kufanikiwa basi.
Kweli.
Unachukua kitabu cha Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, unasoma, unafuata step zao, unafanikiwa.
Unasoma eti Balesa alikuwa fundi viatu.
Yes, na wewe uanze kuwafundi viatu, uende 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 uwe Bakhresa.
Uende uwe una viwanda.
Ushafahamu, haijawahi kuwa hivyo. Mbuyu ulianza kama mchicha, lakini
Ila mchicha.
Hawezi kuwa kama mbuyu.
mbuyu ulianza kama mchicha na mchicha.
Hawezi kuwa kama mbuyu.
Ehe, so yani wewe unaweza ukafanya vile vile na wewe ukaanza kama mbuyu ulivyozaliwa. Mchicha unaweza ukaanza kama mbuyu ulivyozaliwa, lakini utafika mahali utakwama mbuyu, utaendelea kukua. Na hizi story ni kwamba sikiza waliofanikiwa, line inayofuata ndio ina breakdown. Sikiza waliofanikiwa, ongeza na zako mbayuwayu. Unajua story ya mbayuwayu, eh?
Hapana, nikumbushe.
Story ya mbayuwayu ni kwamba alisimulia Mheshimiwa Kikwete siku moja. Mbayuwayu aliambiwa kuna kitu kuhusiana na mafanikio kwamba akitaka kufanikiwa inabidi, sikumbuki vizuri ile story, atoke juu aende mpaka chini ajipige hivi. Lakini Mbayuwayu akajiachia kweli, akaja mpaka karibu ya chini hivi, anakaribia lile jiwe ambalo anatakiwa kujipiga nalo, akagundua hapa nimeingizwa chaka, akaibuka akajikata zake, angekufa.
Kwa sababu China angejipiga angekufa. Yeah, sure.
Ushafahamu. Kwa hiyo Mbayuwayu, wewe sikiza waliofanikiwa, alafu ukimaliza stori zao ongeza na zako sasa, kwamba bwana jamaa walipita huku na huku na huku, mimi naweza kupita huku na huku na huku. Hakuna principles za kufanikiwa, hakuna principles za kufeli. Vitu hivyo hivyo kuna watu wanavifanya wanafanikiwa, vitu hivyo hivyo kuna
Alright.
Very true.
watu wanafanya wanafeli. Na vitu hivyo hivyo kuna kinyume chake, watu wanafanya wanafeli na watu wengine wanafanikiwa.
Itabidi pale nikaongeze.
Alafu pia unaweza ukaeka hivi pia Sali. Yaani wewe, yani mbuyu ulianza kama mchicha, si ndio? Pia Sali unaweza ukawa tajiri, ukawa kama Mo vile, lakini usitarajie Mo anaweza akafilisika akaja akafikia kuwa kama wewe. Yaani ni ngumu kwa pale ambapo alipofika, yani kudrop ile kabisa, yani kurudi kukosa hata usafiri, yani wewe endelea tu, mwisho wa siku mimi yangu yananinyokea bonge moja la joint bro.
Kwa
Yaani ni comeback ambayo comeback nzuri kama vile ambavyo Man U alivyokuja Sosha tukashinda zile game mfululizo, ile comeback ya Sosha ile.
Thanks man.
Alafu baadaye ikaja ikala kwetu. Bwana hongera sana bro.
Hamna noma, hamna noma, thanks.
Hongera, hongera sana sana. Concept nzima ya Wewe Endelea ilitoka wapi? Kuna mtu alikudokeza au mwenyewe utunzi wako mwanzo mwisho?
Nifanya mwenyewe mwanzo mwisho.
Na nimeshangaa kwa nini hujamshirikisha mtu.
Yeah, again, idea ni kufanya nyimbo kwa kila namna. Unashirikisha wasanii wa kiume, unashirikisha wasanii wa kike, unashirikisha wazee, unashirikisha upcoming artist, unafanya peke yako na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa nishafanya na Njenje, the whole band.
Okay.
Hamna mtu mwingine yoyote amewahi kufanya hivyo ujue. Nishawahi kufanya na Bill Nass, nishawahi kufanya na Maua Sama, nishawahi kufanya na Lady Jaydee, na Professor J, na Sugu. Na kwa hiyo unakuwa umemaliza kila kitu, na wakati mwingine unaweza tu kuamua bwana, mimi nataka hii kufanya peke yangu.
Okay.
Yeah.
Bana, final kwa kumalizia ni spy time yako sana. Wewe ukiwa kama bro kwenye game ya Bongo Flava legend ambaye tayari unaishi, unajua tayari game yetu ya Bongo Flava imekuwa na matabaka sasa hivi. Imekuwa na category, makundi tofauti tofauti, kuna timu na timu mbili ambazo ndo zinazungumziwa sana. Kuna timu ya Ali Kiba, kuna timu ya Diamond, hao wote ni wadogo zako. Though watu wengi wanasema Mwana FA, Dimpoz ni watu ambao wako karibu sana na timu ya upande wa Ali Kiba, kwa sababu haonekani sana Mwana FA hata katika ile media ya upande wa Wasafi kufanya interview kama hivi ngoma zimetoka, hata Ommy Dimpoz pia haonekani kule. Mimi sitaki kukutia dhambi hiyo kwa sababu najua wote ni wadogo zako. Nataka ushauri wako kama legend, hizi timu kwenye muziki wetu wa Bongo Flava zinatupeleka wapi sisi?
They are actually healthy for business. Mkiwa na timu, mkiwa na mashindano ya hapa na pale, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unataka ama hutaki, watu lazima watashindanisha.
Okay.
Mimi nikitoa wimbo leo na Joh Makini akitoa, lazima watu wataangalia ya nani kali.
Ya nani kali?
Hiyo unataka utaki. Mimi sina upinzani na Joh Makini, lakini iko hivyo, ndo hulka ya kibinadamu. Na Watu wakiwa wanashindana kwenye mziki ni kitu kizuri. Na hawakuanza Ali na Nasibu, Mbaraka Mwinshehe na Salum Abdalla huko toka, yani, kwa hiyo yani ukitaka uangalie hivyo mpaka kuna Simba na Yanga, kuna CCM na Chadema, kuna
Huko back in the days huko, yeah.
Yes.
nini, yani hakuna namna ambapo unaweza kuwa na interest sehemu watu wote mnafanya kitu kina interest alafu huko usiwe hakuna makundi kundi.
Ukaiepuka.
Na bahati nzuri mimi binafsi ninachosema ni kwamba mi sina matatizo na mtu yoyote kwenye muziki, lakini una allies, unakuwa na marafiki.
Okay.
Hata wewe sio watangazaji wote ni washikaji zako, lakini una washikaji kwenye watangazaji.
Yeah, very true.
Kwa hiyo unaweza kuwa na marafiki, haijalishi kitu unachokiangalia sio utimu, lakini ni watu gani ambao wewe exactly.
Nakopi nao, yeah.
So iko hivyo. Bahati nzuri wewe unaweza kuona sijawahi kuwa na matatizo na mtu yoyote, isipokuwa ile yani utakachosulubiwa nacho, huyu rafiki yake Ali, huyu rafiki yake Dimpoz, ambacho ni kitu chepesi sana yani kuweza kumsulubu nacho mtu, as long as hujaingilia interest za mtu mwingine yoyote, you are fine.
Very true.
Na siwezi kuwa rafiki wa wasanii wote nchi nzima, haiwezekani. Kuna wasanii wengi sana, siwezi kuwa rafiki wa kila mtu nchi nzima, haiwezekani. Yes.
Okay, that's all right.